Leo tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema baraka hupitia katika mlango wa utii. Baraka huingilia katika mlango wa utii. Okay, leo nagusa mambo ya baraka. By the way, huwa nayagusa, lakini leo ndio somo maalum. Lakini tunausoma katika muktadha wa kibiblia. Hem, tufungue kwa maandiko, tuende katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 26. Tusome maandiko mengi na naomba mnisaidie kabisa twende haraka haraka leo. Mwanzo 26, mimi nikishafika pale, tukishafika 26 tafuta mstari wa 4 na mpaka mpaka wa 5, 4 na 26, 4 mpaka 4 mpaka ngapi nimesema? 4 na 5 mlango wa 26 4 na 5 anasema hivi. Anasema mstari ule wa 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote nitawapa mataifa yote ya dunia watajibarikia baraka hizo au watabarikiwa, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Tunaona anayeambiwa ni Isaka mwanae. Hii ni habari za Isaka mwana wa Ibrahim, mtoto wa Ibrahim. Anamwambia baraka za aina zote zile nitazileta kwako na vizazi vitakavyokuja baada yako vitabarikiwa. Na mara nyingi alikuwa anaongelea mpaka mimi na wewe ambao sio watoto wa damu wa ukoo wa Ibrahimu, lakini ni watoto wa Ibrahimu kwa jinsi ya rohoni kupitia kwa Kristo. Lakini anasema hizi baraka zote hizi. Hizi baraka zote, urithi wa mataifa haya nitakayowapa, mataifa ya Wakanani, mataifa wa Yebusi, mataifa ya makundi yote yale, wa Amori, Wahiti na nini. Anasema hayo yote nitawapa kwa sababu Ibrahimu, yule baba wa imani, yule msikivu yule, alizisikia sauti zangu, alinitii. Ule utii wa Ibrahimu ndio unaleta hizi baraka zote. Ninachojifunza cha haraka haraka vile vile ni kwamba mzazi mwenye usikivu, mwenye kumtii Mungu huwarithisha baraka watoto wake. Ndicho ninachojifunza. Kwa sababu huyo aliyekuwa anafanya ni sawa ni Isaka ndio. Naye aliyafanya. Lakini Mungu akirejelea anasema sio kwako wewe moja kwa moja, ni kwa sababu ya huyo aliyetangulia mbele. Na niko pamoja na mimi. Leo hii imani, kwa hiyo tunaona kabla sijaenda huko nisitize. Tunamwona katika watu waliokuwa watiifu, kutii, waliokuwa wanamtii Mungu. Mungu akisema anafanya. Nitolee mwanao pekee anafanya. Huko ndo kutii. Kichwa cha somo kinasema baraka hupitia katika mlango wa utii. Yaani ukishafungua mlango wa utii kwa Mungu wako, huu mlango humo wa utii ndimo na baraka zinakoingilia. Leo hii makanisa yanaimba, yanaota, yanahubiri, yanabweka, yanafanya kila aina za mizaha yao, hasa katika mambo yanayohusu baraka. Hilo ni somo lao kubwa kabisa, ndio sio? Hawana shughuli sana na mambo ya kuwahubiri habari za wokovu watu. Amini amini nawaambieni mtu atakayeamini jina langu na atakayesikia na kuamini jina langu na kumwamini aliyempeleka ana uzima wa milele. Maneno kama hayawapi shida, lakini wanatafuta vipengele vyenye baraka. Na baraka wanazoziongelea ni nini? Ni hivi vitu hivi vya duniani vinavyoharibika. Ndio zimekuwa dini za walimwengu. Sana sana watu wenye matatizo kabisa kwenye mambo ya baraka ni hawa wanaojiita warokore. Ndiko wanapambana na hayo. Ndiyo matatizo yao yale. Yaani ni kimsingi ni ajabu kabisa. Ni ajabu. It's ironical. Ni ajabu. Yaani wao wanajiita makanisa yenye habari za kuokoka, lakini hawashughuliki na hicho wanachojiita kwacho, wanashughulika na hivi vingine ambavyo sio vya wokovu. Wewe kwambie baraka by the way sio sehemu ya wokovu. Niwahi kufundisha somo linalosema Kristo hakuja duniani ili kusudi uweze kuishi maisha mazuri duniani. Alikuja duniani ili kusudi uweze kuishi uzima wa milele. Ndio wokovu.
Sasa wewe unajiita umeokolewa na jina la dini yako ni la wokovu, lakini shughuli zako ni vya mwilini. Ni unafiki. Ni unafiki. Ni unafiki. Na nasikia maneno. Leo hii makanisa, imani za wanadamu, watu walioji nje ya makanisa wengine wameanzisha huduma za mitandaoni za kubariki. Anaweza juzi niwaonyesha nafikiri. Mtu ameshika mayai mkononi kama matano, sita hivi. Sijali yashikaje. Mayai mengi, kwa nini hakupasuka sijui. Anasema wiki hii hutapungukiwa na chakula, Mungu atakuwa anakubariki. Baraka haziji kwa imaginations. Baraka zinakuja katika mlango wa utii. Tumeona Ibrahimu kwa kumtii Mungu vizazi vyake, mimi na wewe wote tunabarikiwa. Nani yuko pamoja na mimi? Nani anasikia maneno haya? Leo hii watu wanatafuta baraka kwa kwenda makanisani na kupigwa pigwa vingwarangwara na vimiereka miereka na kusukuma sukuma na kucheza cheza na mizaha mizaha. Anaweza kwambia haya, wale ambao wanataka baraka za magari waje mbele, wanakuja mnajipanga. Haya, wale wanaotaka ma VX mkae huko, wale na baraka na sadaka ampewi hivi hivi. Na sadaka mnaweka pale kidogo kwenye chungu. Haya, na wale ambao mnataka vile vigari vidogo vidogo vya kuanzia maisha, viviti na mkae huko. Haya, anza kuendesha. Mnaanza endesha endesha na wewe, endesha na wewe mpaka hata bajaji hata kaa pate. Hata kaa pate. Kwa sababu anatumia kanuni mlango usio wa kweli. Wanajifurahisha tu. Lakini leo tunaona, tunathibitisha kwa maandiko baraka. Na leo tutaona baraka za aina nyingi. Tutaona baraka za vitu na mali ambazo ndo zinawapa shida sana. Hapo ndipo wamewekeza uzito mkubwa. Lakini tutaona baraka za uzao ambao wakati kwa watu wengine uzao sio mpaka akose kamoja ndipo anaanza kulialia. Lakini wakati ana uwezo wa kupata wawili watatu anakuwa anapambana na kuweka vijiti. Sio baraka tena kwao. Lakini akiishiwa kabisa ameshagonga 37 huko. Ndio anaanza kukatafuta kwa moja na hakapatikani, anaanza kutafuta baraka. Lakini wakati alikuwa na uwezo wa kumpata hawa, alikuwa anapachika, anajaza vijiti kwenye makwapa yake. Vinaitwa nini vile? Akina no plant na nyingine hizo nani? Vijiti vya kuzuia uzao. Kuzuia ujauzito, mimba. Tunaona baraka, tutaona baraka za afya. Afya yako. Unapumua vizuri. Viungo vyako unafanya kazi vizuri, unakula, unashiba, unaishi, afya inaenda vizuri, ni baraka itokayo juu.
Amen.
Nayo kanuni yake ikitafuta tutaiona huko. Tutaona baraka za amani ya moyoni. Unaweza kukuta mtu ana hiki, ana hiki, ana hiki, lakini moyoni hana amani. Sehemu nyingine Daudi anasema ninalala kama ndege mtini anavyolala mpaka asubuhi. Hawezi kasinzia vizuri kwa sababu saa yote anaweza kaanguka. Wewe jiulize ndege anavyolala mtini. Akikosea tu kidogo labda kwa vile ana mbawa atajidaka njiani. Ni amekosa amani ya usingizi ya moyo. Na baadaye tutaona kipengele kinachosema cha msingi kabisa. Kinachosema sio kila baraka tunazoziona watu wanazo, zile za vitu gani au za umri mrefu. Hiyo nayo sikuyahitaji. Umri mrefu ni baraka ya Mungu. Kushiba siku ukaondoka katika kushiba siku. Hivyo vyote ni vya Mungu, lakini sio kila mwenye hivyo anavipata kutoka kwa Mungu. Tunaona pia kuna baraka zinazotoka kwenye nguvu za shetani. Shetani ana baraka zake. Ana zile mali alipomwambia Yesu akasema nitakupa vile vitu vyote unavyoviona hivi. Zile miliki zote za dunia, naye ana mamlaka navyo kwa wakati na fulani, kwa kitambo tu. Kwa hiyo usidanganyike vile vile nitangulie. Okay, nitafika huko kidogo baadaye nitatumia mistari. Na baadaye tunaona kwamba kumwasi Mungu, kukataa kutii sauti ya Mungu ni kujitafutia mabalaa mengi tu. Ni kinyume cha baraka. Ni balaa.
Ni kinyume cha baraka, ni laana. Tusome, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, leo nimesema tunaenda spidi spidi. Kumbukumbu la Torati 28, ukiona unaweza kusoma mistari nimegundua ni mingi, na nilipojaribu kupunguza upi ni utoe nikaona somo litalegea. Mstari wa 20, mlango wa 28 Kumbukumbu la Torati ni mlango huu mlango ukisoma mistari yake uko kama 68 nadhani. Au 68. Ni mingi. Umejitosheleza kabisa, ni yani uhitaji hata kurejelea sehemu nyingine ya Biblia. Habari za baraka na baraka na habari za laana. Na njia ya kupata zile baraka. Na aina za baraka zote. Zote za afya, za uzao, za shibe, za maziwa na asali, vyote hivi. Mstari wa kwanza anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kusikia sauti ya Bwana ndiko kutii sauti ya Mungu. Anasema utakapokuwa umeyasikia yale maneno ya Mungu, neno lake ile Biblia, ukaishika, ukaizingatia, ndipo hizi baraka zote anaanza sasa kuzitaja huko chini. Tutakuwa tunachomoa moja moja. Hatuwezi kuhubiri mlango wa 28 wote, ni mrefu sana. Na leo hatuko kwenye Kumbukumbu la Torati kama kitabu maalum. Kwa hiyo tunaona kwamba anasema baraka hizi zote zitakupata utakapokuwa tayari kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Leo hii unaweza kusema baraka hizi zote zitakupata utakaposikia neno la Mungu ukalikubali na kulizingatia. Tulikuwa kwenye Kumbukumbu 28, turudi kwenye Kumbukumbu 11 26 mpaka 28. Kumbukumbu 11 twende kuanzia 26. Anasema hivi. Angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia ni waagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msiyojua. Hapa anachosema sio miungu kwa maana kwamba tu ni miungu pekee yake. Ni pamoja na kutupilia mbali maelekezo ya neno la Mungu na kufata mambo mengine kinyume cha neno la Mungu. Ndicho nataka kumaanisha. Maana inakuwa ni miungu fulani nimeyatoa. Anasema kuna baraka nimekuwekea, kuna na laana nimekuwekea. Laana ni pale usiposikiliza, usipotii, na baraka ni pale utakaposikiliza na kutii. Sasa ngoja niulize kabla tujafika mbali. Hawa watu ambao wanaenda kutafuta baraka kwa kwenda mbele kwa si ni mtumishi sio vitu gani, na kuanza kupigwa pigwa ngwara na kuanza kuanguka chini, kama ni wanawake wakaanza kutafuta vitenge wanawafunika, wako wanatafuta baraka ili kusudi wasije wakajifunua na nini na nini. Hapo wamefuata hii kanuni ya Mungu. Na ndio sababu nitangulia kusema kabisa hiyo iko clear. Hao wanaojiita wanashinda wanatafuta baraka. Hayo makanisa yanayoitwa makanisa ya baraka, ya utajirisho, ndiyo yanayoongoza kwa umaskini. Fact. Ndiyo yanayoongoza kwa umaskini. Hutawakuta wanamiliki visima vya mafuta. Utakuta viko upande wa pili. Hutawakuta wako na akina Bakhresa wanamiliki masemitrela wasiomjua Yesu. Hapana. Utawakuta wako mabonde kuinama, maisha yao ni ya tabu. Lakini wananunua baraka kwa pesa na hawapati chochote. Kwa sababu hawafati sauti ya Mungu. Hawataki kusikia sauti ya Mungu. Hawataki kutumia kanuni ya kutii, kumtii Mungu. Yuko pale amevaa nusu uchi. Mungu amemwambia uvae mavazi ya kujisitiri, usiwe kikwazo kwa macho ya watu wengine. Yeye anakaidi hivyo, alafu anaenda kutafuta baraka na ukaidi mkononi mwake. Huyo Mungu atambariki saa ngapi?
Ataendelea kuwa maskini kuliko wote. Ndio wanaongoza kwa migonjwa mibaya mibaya. Tafiti uko clear. Nenda katafute magonjwa kama ya ukimwi na makasa. Yako kwenye maeneo hayo yenye makanisa ya kilokole lokole huko. Nyanda za juu za kusini huko. Na sehemu nyingi nyingine ambapo kuna lokole lokole hizi nyingi. Kwa nini hawataki kusikia sauti ya Mungu? Wanatafuta baraka kwa nguvu zao wenyewe. Mungu naye anasema hamuwezi, hamtaingia kabisa katika karamu yangu hata kidogo. Tuko tunaangalia Kumbukumbu 28. Hem twende 26. Na 11 tumesema. Tu. Hem twende tu mtu anaweza kusema kwenye haya maneno anayosema kwenye haya ni agano la kale ndo kuna mambo ya laana laana bana. Agano jipya hakuna laana. Ngoja niulize. Ukisoma kwenye kitabu cha, sitaenda huko kwa sababu ni mistari ya nyuma. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 21:19 na sehemu nyingine kwenye Marko sehemu nyingi tu. Yesu aliona mti wa mkuyu. Wa mtini. Ilikuwa mtini. Akataka matunda juu yake. Alienda akakuta kuna majani tu, hakuna tunda hata moja. Alifanyaje? Aliulaani hakulaani? Ulikauka pale pale. Unataka uniambie kwamba Yesu alitoka mbinguni kuja kushughulika na kukausha miti? Alikuwa anaongelea kwenye agano jipya hilo la Yesu Kristo, alikuwa anaongelea laana kwa watu wasiozaa matunda, wasiosikia sauti yake. Huyo anasema unayasema ni kwenye agano la kale, ni kumbukumbu bwana. Sisi tuko kwenye agano la Yesu Kristo lina laana vile vile. Agano jipya ndipo ambapo mwishoni mwa agano jipya ndipo ambapo watu watatupwa kwenye jehanamu ya moto. Watakuwa wamebarikiwa kwa kutupwa jehanamu. Watakuwa wamelaaniwa. Anasema ondokeni ninyi mliolaaniwa na baba yangu mkatupa katika. Yesu alisema katika Mathayo 26, anasema atakaa kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi, mbuzi upande wake wa kulia na kondoo upande wake wa kulia na mbuzi upande wa kushoto, na atawaambia hawa kondoo, anasema njooni kwangu mkaingie katika raha mliobarikiwa na baba yangu. Na ninyi ambao upande wa kushoto atawaambia nendeni katika jehanamu ya moto mliolaaniwa. Aya, hiyo laana iko kwenye agano la kale, hiyo ni agano jipya vile vile. Hebu nenda kasome mabaraa yaliyomo kwenye kitabu cha Ufunuo ambacho ndio kitabu cha mwisho kwenye agano jipya. Ni kwa hiyo hiyo hoja kwamba niwahi kufundisha hilo somo, laana ni za agano la uko nyuma sana huko. Wewe umepitwa na wakati, umepitwa na wakati wewe. Usielewa neno la Mungu. Na amepitwa na wakati. Hasomi neno. Yesu aliwaambia wale watu wasema mnakosea ninyi, anasema mnakosea kwa sababu hamjui maandiko. You do err. Mnakosea ninyi. Anasema Mungu sio Mungu wa wafu, ni Mungu walio hai, ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Anataka kuambia watu kwamba mnapokuwa mnadanganyika danganyika ni kwa sababu tu hamsomi maandiko. Mimi nasoma maandiko. Naelewa na naendelea kujifundisha zaidi ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Paulo alipoenda kumhubiri mtu mmoja, alikuwa na mtu mmoja mwenye akili kwenye Mathayo 13. Alikuwa anaitwa Paulus, Sergius Paulus. Kiongozi mmoja hivi alikuwa anapenda neno la Mungu. Kukatokea mtu alikuwa anajiita Bar Yesu, Myahudi mmoja. Akajaribu vile kuzuia ile injili. Paulo alimwangalia akamlaani pale pale, yule mtu akapatwa na upofu wa macho, akapofuka, na inaonekana alikufa kipofu. Ilikuwa ni kwenye agano la kale. Agano jipya. Neno la Mungu ni lile lile. Biblia inasema Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ndiyo. Watu kutaka tu kujaribu tu kuepuka neno la Mungu lisimguseguse, anajipa tu, anajiaminisha vitu ambavyo havipo. Leo hii bado kuna familia nyingi zinatembea na laana na ziko kwenye agano jipya. Huwezi kuniambia kwamba kuna mtu anaishi kwenye agano la kale. Kama yupo ameamua kuamini agano la kale, lakini agano jipya ndio linafanya kazi.
Lakini laana watu bado wanatembea na laana. Zipo tu. Niwahi kufundisha somo miaka mingi iliyopita, sikumbuki ni lini, labda miaka mitatu mitano iliyopita. Ndio kwa inasema jinsi ya kujiondoa katika laana za ukoo. Unakuta ukoo mmoja ni watu ambao labda hawaoi wala hawaolewi. Wako hivyo. Tafuta sababu haipo. Of course, laana nyingine ni viburi. Unakuta ni kikoo ni ukoo wa viburi. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kubeba kiburi kukipeleka nyumbani kwake. Lakini ni laana fulani. Ndio sio. Kuna watu ambao hawafikishi umri wa miaka 60. Wanakufa kwenye 40. Wengine unakuta mtoto akishafikisha tu miaka miwili mitatu anaondoka. Laana ni za zamani zipo mpaka leo. Kwa nini? Shetani anayoivuruga dunia ambaye ndiye mchochezi wa wanadamu kulaaniwa. By the way, mwenye kulaani anakuwa Mungu mwenyewe, anaweza kutumia mkono wa shetani. Lakini maadamu shetani bado anafanya kazi, iwe ni agano la kale iwe agano jipya, bado matatizo yako pale pale. Lakini tuna msaada, tuna ushindi, lakini tusipoutumia utafanya kazi wenyewe. Hivi ulikuwa na bunduki ukaiweka pale ikalala, itaanza kufyatuka na kuua watu au maadui. Si mpaka uitumie. Mpaka uitumie. Unaweza ukaona mzigo wa mabunduki na manani na nani yote, si mabomu si vitu gani yamejaa, lakini kama hayatumiki mtatekwa kama vile wanateka nani? Kama vile wanateka tu nani vitu vidogo. Lazima tusimame tutumie neno la Mungu ambayo ndio silaha zetu na mambo mengine ambayo neno la Mungu linayaleta. Nani yuko pamoja na mimi? Hebu tusome kutoka katika kitabu cha, tuko tunaendelea kuangalia habari za baraka. Tunagusa kidogo na laana. Kwa sababu penye baraka kinyume chake ni laana. Mtu akikosa kubarikiwa anaweza kabaki hivi hivi, lakini sehemu kubwa anaangukia kwenye laana. The opposite of it, kinyume chake. Hem tusome Isaya 1:19. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19 anasema hivi. Na ningeweza kusema mdomoni na ujua, lakini nataka kukufundisha kufungua maandiko. Isaya 1:19 Biblia inasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Nani ameelewa mstari? Nikisema huu mstari unafundisha kwamba baraka zinapitia katika mlango wa utii, nitakuwa nimefundisha kinyume na Biblia. Anasema iwapo mtakubali maelekezo ya Mungu wenu na neno lake na kuyatii, mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi ndio zinaitwa baraka hizo. Ni shibe, ni afya, ni kuongezeka katika wingi, katika uzao, katika ndugu na jamaa na kadhalika, vitu kama hivyo. Mkikubali na kutii. Wewe mwambie somo la leo linasema baraka hupitia katika mlango wa utii. Na kuomba wewe Mkristo unanisikiliza. Wewe ulioko hapa na unatufuatilia kutoka mbali kwa unajificha ficha kidogo, sio mbaya. Jifiche huko kwa lakini ujifunze. Sawa. Tujifunze kumtii Mungu, kutii neno lake, kulitafuta, kuitafuta sauti ya Mungu ili kusudi pamoja na mambo mengine lakini tupate na hizo baraka za Mungu. Na mambo mengine. Vipi habari kuhusu kibali cha Mungu? Kibali cha Mungu. Wakati ni aina nyingine, ni namna nyingine ya kusema ni baraka za Mungu. Kibali cha Mungu. Ndicho anasema heri mtu yule katika Zaburi ya kwanza, heri mtu yule asiyenenda katika njia sio haki wala hakusimama katika nini? Katikati ya wakosaji wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo anayoitafakari mchana na usiku, na kila atakalolifanya litafanikiwa. Hicho ndio kibali cha Mungu. Kwa lugha nyingine kimsingi ndizo baraka zenyewe. Kwamba unawekeza katika biashara unapata. Na unaenda kusoma unafanikisha. Unatengeneza mji, ule mji unadumu. Amejitenga na uovu. Na kujitenga na uovu ndo kumtii Mungu.
Amina.
Amina.
Tusome Mwanzo 22. Habari za Ibrahim tulishazigusa gusa, lakini hebu turudi pale kidogo. Tulishasoma Mwanzo 26 kwa habari za Isaka. Hebu tuangalie Ibrahim mwenyewe ambaye ndo hasa mwanzilishi wa haya mambo yote. Mambo ya kutii, mambo ya kumtii Mungu na kumsikia Mungu. Mlango wa 22 Mwanzo, some mstari ule wa 15 mpaka 18 anasema hivi. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki. Anasema Ibrahimu, Mungu anasema nimeapa. Yaani unajua unaposema kitu mpaka ukaenda kiapo, maana yake unamaanisha kweli kweli. Wala huku ni, anasema na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako. Tunaona baraka za uzao hizo. Utamiliki mlango wa adui zako. Hiyo nayo ni baraka. Kuweza kuwashinda maadui au Mungu kukupatanisha na maadui. Ukaishi una maadui wengi wengi. Hakuna kitu kibaya kama kuishi sehemu nyingine anasema Bwana adui zangu wamezidi kwa, anasema ni wengi kama wanazidi nywele zangu. Kila mtu anatafuta akumalize. Mstari wa 18 anasema na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Mataifa yote. Utii wa mtu mmoja Ibrahimu unaleta baraka ya mataifa yote. Je, wewe baba, wewe mama, wewe bibi, wewe babu, wewe mjomba, huwezi ukafundisha utii kwa wanao, kwa familia yako ili kusudi baraka ziwafikirie wote? Huwezi. Hem, tuangalie vipengele kadhaa. By the way, nimesema sio kila baraka tunayoona. Baraka hasa za vitu hivi, vitu vya mali mali hivi, vitu vinaweza kutupotosha actually. Sio kila baraka za na nyingi za hivyo vitu hazitoki kwa Mungu. Unakuta mtu mashamba yamekubali, mapesa yamekubali, majengo, mifugo, kila kitu. Unakuta mtu mwingine ni mali za mikataba tu. Mali za kafara. Hilo ni somo la wiki ijayo. Umeona siwezi nikaunganisha baraka na utii, nikaunganisha na laana na kumfuata shetani. Hilo ni somo la wiki ijayo. Lakini nimetangulia tu kutoa kama tahadhari au kama angalizo tu, mtu asije akatoka hapa akasema kumbe kwa sababu baraka zinakuja kupitia kwenye mlango wa kumtii Mungu, basi hawa watu naona watu wamebarikiwa, akimaliza jengo la kwanza anakuwa ameanza kuweka msingi wa lile la pili. Akimaliza la pili ameshanunua la tatu. Kumbe ni kwa kumtii Mungu. Allah. Hapana, sivyo hivyo. Sivyo hivyo. Hapana. Lakini Mungu ana tabia ya kutubariki sawa sawa na mahitaji ya miili yetu. Shetani ana uwezo wa kukubariki vitu mara 100 unavyohitaji. Hiyo shetani ana shida. Anakupa utajiri wa miaka 700. Wakati unaishi alafu anakupa miaka 700, unaondoka na kitoto kimoja tena kishoga, ndio unakiacha duniani ambacho kinakufa akajafikisha miaka 30, wewe mwenyewe unakufa na miaka 55. Alafu amekupa utajiri wa miaka 600. Kwa kudanganyana kweupe kabisa. Tuko pamoja. Ni uongo huo. Kwa kazi ya shetani muongo. Ni mazinga ombwe. Mazinga ombwe, mtu anakuja na kufanyia kitu hivi, anafanyia hivi, unaona hivi kumbe hamna kitu. Hebu tuangalie hoja ya kwanza inasema utii huleta baraka za vitu. Hii huhitaji hata kusoma Biblia. Iko wazi. Vitu, ushibe, mahitaji yetu. Maana hivyo vitu Mungu ameviumba kwa ajili yetu vile vile. Lakini shetani akavichukua akavitumia. Ni kama Mungu alivyoumba mtu mume na mtu mke wakamilishane, shetani akawatumia kwa uasherati na uzinzi. Yaani anaviteka na kuvipora. Ndio sio.
Akawaumba mabinti wazuri, vijana watanashati, mambo kwa ajili ya utukufu wake. Mungu akawatumia hao hao kwa ajili ya ukahaba. Shetani akawatumia hao kwa ajili ya ukahaba na uchafu.
Amina.
Lakini kazi ya uumbaji wa Mungu. Vitu hivi hivi, magari haya haya, hii sayansi zote hizi Mungu ameziachilia kwa wanadamu. Shetani anazitumia kwa ajili ya kuteka mioyo ya watu. Lakini haimzuii Mungu kuwapa wale wanaomtii. Haimzuii. Inamzuia kwa vile tu shetani amevitumia vibaya. Pesa hii hii iliyomuua Yesu, Mungu anawabariki watu kwa na pesa hizo. Hizo hizo ambazo zimemuua Yesu. Hizo hizo ambazo ndizo zinaua watu. Zinawapotosha watu. Amina. Utii huleta baraka za vitu. Tukimbie kimbie kidogo, muda umeenda. Mwanzo 24. Tusome kuanzia mstari wa 34 mpaka 34 mpaka 35 anasema hivi 34 35. Akasema mimi ni mtumwa wa Ibrahimu na Bwana amebarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Huyu mtu alikuwa anaenda kumposa Rebeka kwa ajili ya Isaka. Anaambia, anasema kwa kweli nina bwana yangu ambaye baraka zimemzidi. Ana kila kitu. Mungu amembarikia. Lakini tunaona huyu ni nani? Ni Ibrahim. Ibrahim tabia yake ni nini? Ni utii.
Ndiyo.
Ni usikivu kwa sauti ya Mungu.
Amina.
Lakini tukasoma hata hapo mstari wa kwanza tu, Mwanzo 24:1. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Nikwambie. Sehemu nyingine Biblia inasema na alikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijawahi kumuona mwenye haki, mwenye kuitii sauti ya Mungu kwa lugha nyingine. Ameachwa wala mwana wake akiomba chakula, akiwa omba omba, akiwa hana hili wala lile, anasema sijawahi kumuona. Ni baraka za utii za vitu. Tusome twende kwenye hoja ya pili, anasema utii. Nimegusa tu chache kuhusu Ibrahimu. Ningeweza kwenda kwa Daudi, ningeweza kwenda sehemu nyingi nyingine. Twende kwa wacha. Utii au ningeweza kwenda kwa Yakobo, kwa Isaka mwenyewe. Utii huleta baraka za afya nzuri, afya njema. Tusome kutoka katika kitabu cha, tuko kwenye Mwanzo, rudi kushoto kidogo, tunakaribia kumaliza. Tunakaribia, tunasogea sogea. Kutoka 15:26 nasema hivi. Kutoka 15:26 baraka za afya. Leo hii wewe nikwambie, leo hii magonjwa yamekuwa mzigo mkubwa sana kwa wanadamu. Ni kitu nakijua. Ni eneo ambalo nina ufahamu nalo na ujuzi nalo. Watu wanateseka na migonjwa isiyo, yaani unaweza kukuta mtu ana kaugonjwa kadogo lakini akapita kwa specialist 6. Wote wakashindwa kumsaidia hata kidogo. Ugonjwa imekuwa sugu. Lakini mlango wa utii huleta afya nzuri, afya njema. Tena kabla ugonjwa haujakufikia Mungu anauzuia. 15:26 Biblia inasema hivi. 15:26 Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyoatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Anasema mkiwa na tabia ya kunisikiliza na kuyazingatia yale ninayowaambia, yale maelekezo yangu, zile sheria zangu, ile neno lako, ile ibada zangu, nitayaondoa yale magonjwa ambayo nimeweka juu ya Wamisri, maadui watu wa duniani. Wakati wenzako wako wanapambana na kisukari, wewe utakuwa unaendelea kula chakula kama kawaida.
Amina.
Ndicho neno la Mungu linalosema.
Amina.
Na niwakumbushe vizuri sana tu kwamba ukisoma kwenye Mathayo 24 na sehemu nyingi nyingine, Ufunuo sehemu nyingi. Mathayo 24, Luka 21, Mathayo, Marko 13. Miongoni mwa vitu ambavyo vitakuja siku za mwisho kwa sababu ya ukengeufu ya watu kuacha kuisikia sauti ya Mungu, magonjwa yatazidi. Anasema ya magonjwa, vita na njaa, hivyo vitu vitaongezeka. Njaa ni nini? Ni ukosefu wa vitu, ni kukosa zile baraka za Mungu. Kwa tunaona vita ni amani, tutaona kwamba ni baraka. Sauti ya Mungu, utii wa Mungu unavyoondoka, haya mabalaa yanakuja kwenye uso wa dunia. Ndiyo. Na naweza kusema kwamba naye anasema hayatoki kwenye Biblia. Sasa kwenye Biblia yote. Basi yazingatie. Yazingatie. Kumbukumbu 7:15. Tuko tunaangalia afya. Tuko tunaangalia afya. Tuko tunaangalia baraka ya afya itokayo na kumtii Mungu, kuisikia sauti ya Mungu, kupenda kusikiza neno la Mungu. Wakati mwingine kwenda tu kanisani kwa uaminifu tu peke yake. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kaenda bila kupanga, lakini ukitulia tu masikio yako yatapokea tu kwa vyote vile. Hata kama hukwenda ukiwa na mipango mikubwa. Umeenda huna shauku na nini? Wewe nenda tujipeleke, tujibebe, jisukume. Ukifika kule utakuta unaenda kusikizishwa mapenzi ya Mungu na ule utii utakuja na zile baraka zitakujia. Kumbukumbu 7:15. Biblia inasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao. Lakini huku nyuma alikuwa ameanza kusema mstari wa 12, itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda. Ule utii ule. Anasema kwa sababu mtakuwa mmekuwa watiifu kwa Mungu wenu, yale magonjwa yote ya kutisha, vile visukari, zile kansa zile, yale mauvimbe yale maukimwi, anasema atayaweka kwingine kwako, atakukinga nayo. Okay, anaweza sikukinge. Wewe vipi kwa mfano akikukinga lakini watoto wako watatu wakawa nayo? Hivi unajua kuuguza inalingana na kuugua. Ndio, mapigo ni yale yale. Jiulize mtu ambaye labda ana kansa. Ina tofauti gani akiwa na mtoto wake ana kansa? Maumivu ni yale yale. Mapigo ni yale yale. Kumbukumbu la Torati 28:58. Kumbukumbu la Torati 28:58 tunasogea. Kumbukumbu la Torati 28:58 anasema, kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, huo ndio utii, kumtii Mungu. Upate kulicha hili, kulicha jina hili la fahari na utisho. Kulicha ndio kutii, kuhofu, kumcha Mungu, kuhofu ya Mungu ndio kumtii Mungu. Bwana Mungu wako ndipo atakapofanya Bwana mapigo yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako na mapigo makubwa ya kwa kweli na kudumu sana na magonjwa mazito ya kudumu sana, naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiogopa, nayo yataambatana na. Ngoja nikwambie leo hizi kuna maeneo ya Tanzania hii magonjwa haya yani yamewakalia kweli kweli. Unakuta baba mdogo ana kisukari, baba mkubwa ana pressure, bibi ame paralyze, babu amekufa kabla ya wakati. Yaani ni migonjwa. Jamani, wakati mwingine tujihurumieni. Sio mapigo ya dunia ni makubwa. Sina maana kwamba ukimtii Mungu hutakaa. Sifundishi kwamba utakuwa mserereko mambo. Utapitia kwenye changamoto za kiafya hapa na pale. Mafua yatakuja. Wakati mwingine utapata malaria hapa na pale. Lakini ile migonjwa ya kutisha Misri Mungu anasema sitakuweka juu yako. Mungu huwezi ukawa na magonjwa umeparalyze miguu yote ya chini, unatembea tu kwa kujivuta ukasema kwamba hayo ni magonjwa tu yamempata ya bahati. Hapana. Hayo ni magonjwa ya Misri ambayo Mungu alikuwa amesema hata kuweka juu yako. Lakini haya mafua yamekupata hapa na pale kidogo, hivyo ni vitu vya kawaida hivyo. Kutukumbusha kwamba tunaishi katika dunia iliyoanguka, tusije tukajisahau kabisa, tukaacha kuitafuta hiyo mbingu, na mbingu tushaipata, lakini tukaacha kuishi Kwa ushuhuda. Kwa sababu maisha yetu pia yanasaidia kuwaokoa wengine kwa ushuhuda. Utii huleta baraka za uzao. Of course, kama nilivyosema leo kwenye ulimwengu wa sasa hivi wa kutafuta mali badala ya vitu, badala ya kutafuta uzao na nini, uzao umeonekana sio baraka. Lakini kuna wakati wake wanafika wanaanza kutafuta ile baraka. Wanaitafuta hata kama baadaye sana. Ukisoma katika kitabu hicho hicho tulikuwa pale, ukisoma mambo ya baraka na laana ziko hapo kwenye hiyo kumbukumbu na sehemu nyingi, lakini zinapatikana kwa wepesi sana hapo. Hebu tusome Kumbukumbu 7:12 anasema. Tuko tunaangalia baraka za uzao. Kumbukumbu la Torati 7:12 mpaka 14. 7:12 mpaka 14. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu zangu, huko ndo kumtii Mungu, na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza. Kuongeza huko ndo kuongezeka katika uzao. Tena ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maungo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa. Anasema itatokana na ninyi kuwa wasikivu na kuyashika mausia ya Mungu wenu. Kama hivi ninavyohubiri. Kwa tayari kusikiliza maneno. Mungu anakubariki. Anakubariki uzao. Uzao wako hautakuwa na visu tumboni, hutapigwa kisu. Kwa sababu unamsikiliza sauti ya Mungu. Husikilizi sauti ya madaktari kwanza. Sauti ya madaktari atakwambia utakapofika wiki ya 38 uje tuanze kukuwekea schedule ya namna ya kupasuliwa. Mungu anasema kabla ya wiki ya 39 kama unakaribia kupitiliza utakuwa umeshajifungua mtoto wako salama. Hizo ndo baraka za uzao za kwanza hizo. Mtoto anakuja duniani bila maumivu makubwa. Bila vilema vya tumbo. Bila mishono. Sio unakuwa na mishono mmoja huko juu, mwingine huko chini, mwingine umekatiza, alafu ukijisikia tu kidogo tu, ukisikia kelele inapiga pu, mshono unaanza kuvuta. Kwa nini? Baraka za Mungu hazipo pale. Kumbukumbu la Torati tumeiona ile 28 ametaja mstari wa kwanza amesema na uzao na sehemu nyingi nyingine. Sehemu nyingine anasema katika Zaburi ya 127 anasema uzao ni thawabu kutoka watoto ni thawabu kutoka kwa Mungu. Utii huleta baraka ya amani ya moyo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaondoka haraka sana kwa macho kwa katika hata wanadamu ni amani ya moyo. Unamkuta gari limebaki pale, vyakula anajiuliza uliza, anachagua, vingine anatupa tu, vingine vinaoza, lakini moyoni hana amani. Analala macho. Sio mapenzi ya Mungu.
Amina.
Sio mapenzi ya Mungu. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 10:22 anasema hivi. Mithali 10:22 anasema, nikifika pale mimi nasoma 10:22 anasema baraka ya Bwana, hiyo imetoka kwa Bwana hiyo, hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana hutajirisha. Mungu haleti huzuni, anakupa amani. Hivi penye huzuni ndio kuna amani? Hapana. Mithali tulikuwa kwenye 10, twende mbele kidogo 16 anasema, Mithali 16 anasema 16:7. Njia za mtu zikimpendeza Bwana hata adui zake huwapatanisha naye. Ukishamfurahisha na kumpendeza Mungu wako, hata wale maadui waliokuwa wanakutafuta wakumalize, Mungu anakupatanisha nao au anawaondosha kabla ya wakati. Anaondoa ule uadui. Anakupa amani. Hivi ukiwa umezungukwa na maadui wako saba, wewe uko peke yako, una amani kweli? Hapana. Adui sio amani. Adui sio amani. Baraka ya Mungu huleta amani. Twende kwenye kipengele cha mwisho.
Kumwasi au kumdharau Bwana au neno lake tuseme huleta mapigo, huleta laana. Kumwasi, kumdharau Mungu inaleta laana. Inaleta laana. Hem, tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31. Leo tumegusagusa sana kitabu 31, haina ubaya. Nini? Kwa nimepanga tukimaliza kitabu cha Mhubiri tuende kwenye Kumbukumbu la Torati, lakini sijui nini kimetokea nikaona tuanze tumalize hivi. Tuguseguse vitabu vyenye tenzi tenzi. Tulianza na Mithali, tukaja nini? Tukaja Mhubiri. Hem, tuguse kidogo na sehemu ya kwanza ya Zaburi. Zaburi na vitabu vitano ndani yake. Tusome kile kitabu cha kwanza. Milango 40. Kumbukumbu la Torati inakihitaji sana kitabu kuhubiri, lakini labda kitakuja baada ya hapa. Kumbukumbu la Torati 31, Biblia inasema mstari ule wa 20. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 20 anasema, kwa kuwa nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowaapia baba zao, imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuwanda ndo kunenepa au kustawi, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine, huko ndo kuacha kuisikia sauti ya Mungu na kuitumikia na kunidharau mimi. Kumdharau Mungu ndo kumtii Mungu ni kinyume, ni kuto kumtii Mungu. Wewe kwamba leo hii watu wengi hawamtii Mungu, wanamdharau Mungu. Ah, unasema ana hukumu, ndivyo ilivyo. Hatuwezi kuanza kusema kweli. Je, mimi sijajiweka humo? Na mimi nakosea vile vile, ndio sababu kila siku nalitafuta hii kweli. So usipokunywa hii dawa utaponaje? Kusema kwamba mimi simtii, mimi namtii Mungu na sihitaji neno la Mungu. Hapo ni kutafuta maangamizi haraka sana. Kubali mimi na wewe ni wakosaji, halafu tupokee tiba hii ya neno la Mungu. Sasa anasema tena itakuwa kisha mstari wa 20 anasema wakigeukia miungu mingine na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu, tena itakuwa wakiisha kujiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, utashuhudia wimbo huu mbele yao kama shahidi, kwa maana hautasahuliwa katika vinywa vyao, vinywa vya uzao wao, kwani nayajua mawazo yao wayawazayo hata sasa, kabla sijawatia katika nchi niliyo hapa. Mungu anasema mabaya yatawajia kwa sababu inaonekana wanaenda kuniasi. Na itatokana na kula na kushiba. Wewe niwaambieni ndugu zangu mnaonisikia. Usipokuwa makini ukafanikiwa ukajikuta umepata ka elimu kako, kakakupa kakazi kako, kakakupa ka nyumba kako, kakakupa kale kagari kako, kakakupa kale kacheo kako, kakakupa kale ka heshima kako, kakafanya nini? Ndio mwanzo. Hata mtu aliyekuwa anamuogopa Mungu na kumhofu anakuwa wa kwanza kumsahau Mungu wake. Ndio sababu anasema katika kitabu cha Hosea mlango wa 13 mstari wa 6 anasema walipokula wakashiba ndo wakaanza kunisahau mimi. Leo hii ndivyo watu walivyo. Watu nakutoka kwa pamoja, huyu anamsaidia huyu, anasaidiana, ngoja amalize kupata kilicho chake ameshashiba. Puh, anakupiga teke. Ndipo anasema aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Kisigino unakinuaje? Nyuma wakati uko unaondoka, anaona unyayo. Humuoni tena. Ndivyo tunavyomfanya Mungu. Ndivyo tunavyomfanya Mungu. Lakini vipi tukiamua tukasema kwamba tusiwe hivyo, kwa kadri Mungu atakavyoendelea kutubariki, ndivyo tutakavyoendelea kukaa karibu naye. Ndivyo tutakavyoendelea kumshukuru. Akinibariki mara 5 na mshukuru mara 5, akinibariki mara 10 nimshukuru mara 10. Lakini mwingine akifanikiwa kupata kidogo. Ndio sababu nakwambia watu wanaanza pamoja, labda hawana maisha, maisha yao yamekuwa magumu na nini, huyu anaenda, baadaye huyu akishapata anampiga teke, huyu anabaki peke yake. Ninawajua wengi.
Akimaliza tu akapata kaelimu kake, mwisho wa kumuona. Kadogo tu, hahitaji kakubwa. Anasema mtakapokuwa mmeshaingia kwenye nchi ya ahadi, mmeshafanikiwa, mambo yameenda vizuri, ndipo mtakapo nisahau mimi kabisa. Na kwanza nimeshaanza kuwaona dalili hizi hizi. Na dalili unaziona mapema. Dalili zinaanza mapema. Haziji pap, hapana. Zinaanza pole pole. Lakini Mungu anatuonya tusiwe hivyo. Tusiwe hivyo kwa wanadamu, lakini zaidi sana tusiwe hivyo kwa Mungu wetu. Kwa nini tusisimame na Mungu? Kwa nini tusisimame na watu waliotupitisha katika magumu na mazito? Ugumu uko wapi? Mimi ninajua watu niliowasomesha diploma au degree au masomo kama wanne. Hakuna aliyewahi kunirudishia na kusema asante hata mmoja. Na wananilaani kila kukicha. Wananilaani wote. Siku nachukua milioni naweka unalipa ada. Nachukua nini unalipa. Lakini akibarikiwa tu akapata kale kakaratasi kale. Mwisho wa habari. Kale kakaratasi mwisho wa habari. Ndio anachofanya Mungu. Yamkini na mimi kuna watu nimewafanya hivi. Labda sijajichunguza vya kutosha. Na niko pamoja na mimi. Tusimame. Haya ni maneno mazuri sana ya kututengeneza tuwe hai katika mioyo yetu. Kumbukumbu la Torati 28. Anasema mstari ule wa 15. Anasema Kumbukumbu la Torati 28, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Kuacha kutii sauti ya Mungu, kuacha kuisikia sauti ya Mungu, anasema hizi laana zitakupata. Sasa unaweza kumfanya mwanadamu hivyo kwa kuacha kumsikiliza na nini? Kwa sababu hata kufanya chochote, lakini Mungu utamfanya, ukimfanya yeye anakufanya na nguvu. Na hata yule mwanadamu Mungu anamfanyia pia, anamlipia. Kuna watu watatu niwafundisha diploma. Kuna mtu mmoja nimemfundisha VETA. Na wajua wote. Katika kuhitimisha, baraka za Bwana ni zaidi ya hizi tulizozitaja chache. Hizi ni chache, tumesema baraka za uzao, baraka za vitu, baraka za afya, za amani, baraka za kadha kadha tulizoziona. Baraka ya moyo na vitu kama hivyo, amani ya moyo na nini na afya. Lakini kuna na nyingine nyingi hazihesabiki. Hazihesabiki, ni nyingi zaidi. Lakini zote zinapitia katika mlango mmoja wa nini? Wa utii. Kumtii na kuisikia sauti ya Mungu. Kuitii sauti ya Mungu, usije ukatafuta definition, ukasema hivi kutii sauti ya Mungu ni nini au ukajitafutia majibu. Hapana. Ni kulisoma hili neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, yamkini kwenda kuhubiriwa ambapo wanahubiri hilo neno. Haishi kusoma peke yake. Kwani kuna mtoto anaweza akasoma vitabu vyote akamaliza akiwa nyumbani, sana anaenda kuvitafuta wanapovifundisha shuleni. Vile vile twende na makanisani huko ambako kama kuna sehemu wanafundisha Biblia ya kweli. Wewe kwambie, sijui watu ambao wanafundisha hapa Tanzania Biblia kutuzidi. Njoo hapa tukufundishe. Sasa na sisi Mungu ametufundisha. Lakini na kujisomea lile neno. Aidha huko mbali na sehemu anakoifundisha. Kuijaribu na kuitii na kulielewa na kuliweka na kulihofu na kulitetekea na kulitetemekea na kulifanyia kazi. Mungu akituambia tusiwe na viburi, tuache viburi. Mungu akituambia tuwe na mahusiano na mazuri na majirani na ndugu zetu na watu ambao tuzunguka, tufanye hivyo. Mungu akisema tusiwe na uchungu, tusiwe na uchungu. Mungu akituambia chochote tutende. Sio ishie hapo tu. Hitimisho ni hilo hilo kwamba kila Baraka za Mungu ni nyingi sana. Hizi tumetaja chache kama sample tu, kama mfano. Nyingine hazichunguziki, hazihesabiki. Ni nyingi sana. Kwani nimetaja baraka ya maisha marefu nimeihubiri. Nilitamka tu peke yake. Hiyo ni baraka ya Mungu naye. Angalia wale mababa wa imani wote wale. Wale akina Ibrahimu, wale akina Isaka, akina Yakobo, akina Daudi, akina Yusufu, wengi waliishi miaka mingi. Lakini angalia akina baba wale wengi. Atakaye gusagusa 50 kidogo 60 anakuwa ni amesogeza, anakuwa amejitahidi. Au anafika huko tayari ana matatizo makubwa ya kiafya. Kuna baraka za uzima. Baraka za Mungu ni nyingi. Ni nyingi. Lakini zote zinapitia kwenye mlango mmoja, mlango wa utii. Kwa leo tutakuwa tumeshia hapa. Baba, tunakushukuru kuweza kutusikizisha sauti zako, neno lako katika vipindi vya asubuhi na hata hivyo wakati huu. Utapoondoka tunaomba tukatawanyike na hizi baraka zako. Tufundishe kukutii Mungu kusudi baraka zako zikaendelee kuwa nyingi juu ya yetu, juu ya watu wako mahali hapa. Mungu awabariki leo na kesho. Wabariki kwa baraka za roho na za mwilini. Wabariki na baraka tulizozitamka na tusizozitamka. Mungu tunakushukuru kwa kutupenda. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini na kupokea.